Tuyaangalie maandamano ya kupinga sheria kali za serikali ya China za kupambana na maambukizi ya Uviko, ambako maandamano hayo yameendelea katika miji kadhaa hii leo. Polisi wametumia nguvu kujaribu kuwatawanya waandamanaji hao ambao baadhi wamekamatwa na kuweka kizuizini. Daniel Gakuba anaarifu zaidi katika ripoti hii.
Ni waandamanaji mjini Shanghai kwa sauti yenye ukakamavu wakisema wanataka utawala wa sheria na wamechoshwa na hatua za kufungiwa majumbani. Maelfu ya watu wameshuka mitaani kulalamikia masharti makali ya kuzuia kuenea kwa virusi vya Uviko chini ya sera ya serikali ya kiwango sufuri cha maambukizi ya ugonjwa huo. Maandamano sawa na hayo yalikuwa yakiendelea pia katika miji ya Beijing na Nanjing, yakihusisha hasa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kujitokeza hadharani kupinga hatua za serikali ni tukio la nadra sana katika China inayotawaliwa na chama cha Kikomunisti, lakini kulingana na mmoja wa waandamanaji aliyejitambulisha kwa jina moja la Jiang, ugumu wa masharti waliowekewa umewatia ujasiri.
心情其实挺沉重的。
Nahisi kama watu wanabebeshwa mzigo mzito, lakini sikudhani watu wengi hivi wangeshiriki. Hili limenibadilisha mawazo kwa sababu nilidhani katika China ya sasa isingewezekana kuratibu kitu kama hiki. Kila mtu anajua kuwa mnamo miaka michache ya nyuma uhuru wetu wa kujieleza kwa njia mbalimbali umebanwa kabisa. Sikuamini itafika siku tukusanyike mitaani kuelezea matakwa yetu.
开的表达我们的诉求。
Kilichoanzisha maandamano hayo ni hasira iliyotokana na vifo vya watu 10 waliouawa baada ya jengo lao kushikwa na moto katika mji wa Urumqi kwenye jimbo la kaskazini magharibi la Xinjiang wiki iliyopita. Taarifa zilizosambaa mitandaoni zilieleza kuwa juhudi za uokozi zilikwamishwa na masharti makali ya kutotoka nje katika kuzuia kusambaa kwa virusi vya Uviko. Zilisema huduma za wazimamoto zilicheleweshwa na baadhi ya watu waliogopa kulikimbia jengo hilo lililoungua kwa hofu ya kukiuka masharti ya vizuizi. Katika kilichotafsiriwa kama upinzani dhidi ya kunyamazishwa, waandamanaji walibeba karatasi zisizo na maandishi yoyote huku wakitamka maneno haya: ondoa amri ya kusalia majumbani na hatutaki kuchukuliwa vipimo, tunataka uhuru. Mbali na Beijing, Shanghai na Nanjing, miji ya Chengdu, Chongqing na Wuhan pia imeshuhudia maandamano makubwa. Licha ya hatua kali za kudhibiti maambukizi ya Uviko, hivi sasa China inakabiliwa na ongezeko la visa vya ugonjwa huo la juu zaidi tangu kulipuka kwa janga hilo mwaka 2019. Leo hii tume ya afya mjini Beijing imeripoti visa vipya 40,000.